بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa kwa kuendeleza darsa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulimaliza tafsiri ya Suratul Mutaffifin. Leo biidhnillah ta'ala tutaingia katika sura mpya inayofuata, Suratu Al-Infitar, idha as-samaa'u infatarat. Katika Suratul Mutaffifin tuliziona zile maudhui ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizungumzia kwa mjumuisho wake. Ukizijumuisha zote hizo, kuanzia kupunja haki za watu, kuingia kwenye kukadhibisha siku ya malipo, kuingia kwenye kundi la fujar, kuingia kwenye kundi la almujrimun na kutajiwa yale malipo ya al-abrar na fujar, yote hayo ndani yake utaona ni namna gani kiumbe mwanadamu hupenda zaidi maisha ya dunia na kuyaacha maisha ya akhera. Na tulitaja sababu kwamba kwa nini mwanadamu anapenda sana maisha ya dunia na hujisahau katika maisha ya akhera, kwa sababu maisha ya akhera ni maisha ambayo la hisiyan, sio kitu ambacho kinahisiwa au kinaweza kuonekana au kuguswa, ni kitu maanawiyan, kimaana, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekwenda akaja akaleta salamu kwamba kweli haya yapo au hayapo. Lakini maisha ya dunia ni maisha ambayo anayaishi mwanadamu, anayahisi, anapata anachokihitaji na mengine. Kwa hiyo humili zaidi katika maisha ya dunia na kujisahau kwenye kutengeneza maisha yake ya akhera. Na ndio maana hutokezea yale ambayo yametajwa katika Suratul Mutaffifin, hupunja haki za watu kwa kujilimbikizia yeye kwa ajili ya kutaka kutengeneza dunia yake, hukadhibisha siku ya malipo kwa kutoiamini au hukadhibisha kwa vitendo vyake, huingia katika kundi la wale fujar waliokuwa ovu, huingia katika kundi la mujrimin, wale waliokuwa wakifanya makosa ya jinai ya kuwabeza waumini. Yote hayo ni kwa sababu ya mapenzi ya dunia yao. Katika Suratul Infitar, idha samau infatarat, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni sura iliyoteremshwa Makka bila khilafu yoyote, na ina aya 19. Aya zote zimeteremshwa Makka. Katika hii sura Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja baadhi ya mambo kama ni tanbih. Ulama wa tafsiri wanasema sura hii ni kama vile ina lawama za mbali ambazo zimechanganyika lawama hizo na maonyo. Ni kama vile ambavyo labda mtu humlaumu mpenzi wake anayempenda, wakati huo huo humwekea katika lawama hizo dalili za kumuonya ambao ulifanya hichi kinakera, matokeo yake yatakuwa hivi. Kwa hiyo Suratul Infitar, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa, maudhui ya kwanza katuelezea mabadiliko ambayo yatayakumba huu ulimwengu, hii dunia ambayo inatulewesha, tumelewa kwayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala maudhui ya kwanza kabisa katika hii sura anatuelezea mabadiliko yatakayotokea katika huu mpangilio wa huu ulimwengu, hii dunia tunayoishi, na kutuhisisha kwamba yote yaliyokuwepo sasa tunayofaidika nayo katika neema zake, Yanayotughururi katika mambo yake, kuna wakati utakuja yatabadilika. Tena mabadiliko hayo na kuwa sio mabadiliko ya kawaida, ni mabadiliko ambayo yanaleta ishara ya kuwa kwamba dunia imefika mwisho na sasa tunaingia katika steji nyingine ya kuingia katika maisha ya akhera, ya kupata kila mmoja kile ambacho amekichuma katika hii dunia. Baada ya kutajia maudhui hiyo ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maudhui ya pili akatutajia au akaelekeza lawama zake kwa mwanadamu. Lawama hizo kama tulivyosema zimefungamanishwa na onyo kali kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbika alkarim. Baada ya kutajiwa mabadiliko yatakayotokea, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelekeza lawama zake na onyo kwa wanadamu kwamba haya yote baada ya mabadiliko yote yaliyoelezwa ya hii dunia, ya huu ulimwengu, kwamba yataondoka, kitu gani basi mwanadamu kinakughururi kiasi ya kwamba unaikumbatia dunia na kuiacha akhera? Kwa hiyo onyo hilo au lawama hiyo aliyoelekezewa mwanadamu, ndani yake ikafuatiwa na maonyo ambayo sababu yake inajulikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kufanya hivyo mwanadamu ni kwa sababu tu ya kukadhibisha kwake. Kalla bal tukadhibuna bid-din, kuipenda kote huko ni kwa sababu mnakadhibisha dunia, mnakadhibisha kuwa mtafufuliwa na kulipwa siku ya malipo. Lakini siku hiyo ni siku ambayo haina shaka ndani yake, na hayo mnayoyafanya yote kuna watu maalum au kuna viumbe maalum vimewekwa kwa ajili ya kuyahifadhi na kuyaandika. Inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja kama kawaida yake katika targhib na tarhib, innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim, mpaka kumaliza sura kwa kutubainishia ule ukubwa wa hiyo siku hiyo, kwamba siku hiyo hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa na nguvu ya aina yoyote au upenyo wa aina yoyote au jambo lolote ambalo litamtoa katika mikono na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kwa huo ni mtiririko wenye baadhi ya mawadhi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazitaja katika suratu Al-Infitar, idha as-samaa'u infatarat. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameianza hii sura kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, idha as-samaa'u infatarat, idha as-samaa'u infatarat. Ukitafsiri tafsiri ya kawaida kwa neno kwa neno, neno kwa neno kwa Kiswahili, pale ambapo au pindi ambapo mbingu zitaharibika. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno, idha as-samaa'u infatarat, wakati ambao au pindi ambapo mbingu zitaharibika. Lakini kwenye kuitafsiri hiyo aya kama kawaida, wafasiri wanasimama katika baadhi ya vipengele na kuvichambua kwa undani zaidi. Kipengele cha kwanza, hiyo dharfu ya idha. Idha ni dharfu zaman katika lugha ya Kiarabu, ni neno ambalo linaonyesha wakati na linatumika kuonyesha wakati wa mustakbal unaokuja, sio wakati uliopita, wakati unaokuja. Pia ndani yake inabeba maana ya shart. Idha lidalalati al-mustaqbal wa yahmilu maana ash-shart, na inabeba maana ya sharti. Kwa maana kitakachokuja baada ya idha kinahesabika kama ni sharti, ambalo sharti hilo litakuwa na jawabu lake la sharti. Litakapotimia sharti hilo, kutakuwa na jawabu la sharti, ni kitu gani kitatokea au kitu gani kinatakiwa kifanyike baada ya sharti. Na hii idha, wafasiri wanasema ndani yake hivyo hivyo ina dalala ya taukid, ya kutilia mkazo kwamba jambo hili ni uhakika litakuja. Tofauti na in. In ni katika adawati shart, lakini in haina uhakika wa kutokezea jambo hilo.
In ukitafsiri kwa Kiswahili unaweza ukasema ikiwa, kama, in, kama atakuja, maana yake hakuna uhakika wa kuja, lakini idha kuna uhakika ndani yake kwamba hili jambo litatokezea. Kwa hiyo kuna wakati ambao ni mustakbal wa baadaye, tena ndani yake kuna taakid, kutiliwa mkazo, tena ndani yake kuna sharti hiyo idha. Idha asili yake ya kilugha itanguliwe au ifuatiwe na kitendo. Idha jaa nasrullahi wal fath, idha jaakum, idha baadaye inafuatwa na kitendo. Lakini katika hii aya idha kitendo kimewekwa mwisho, kisha likaja jina idha samaun fatarat. Asili ya mpangilio wa kilugha idha infatarat as-samau, idha infatarat as-samaa, idha kisha kifuatie kitendo kisha jina. Lakini hapa kitendo kimewekwa mwisho na limetangulizwa jina idha samau. Wanasema wafasiri hiyo ni sababu ya umuhimu wake, ni kwa sababu ya umuhimu wake. Hiyo habari inayotajwa inahusu as-sama. Kwa nini itangulizwe? Kwa nini ni muhimu? Wanasema wafasiri kwa sababu upeo wa mwanadamu, akili za kiumbe mwanadamu, anapoangalia hiyo tunayoiona sisi ni mbingu, huona ni umbile kubwa ambalo limejitengeneza wenyewe kwa wenyewe. Na baadhi ya watu wanazo imani hizo na nadharia kwamba kila kitu ni nature. Kwa maana hiyo haimwingii akilini mwanadamu kwamba labda siku moja hiyo tunayoiona sisi ni mbingu itageuka itakuwa chini, alafu tunayoiona sisi ni ardhi itageuka itakuwa juu. Kanuni za kisayansi wanazoziona wao hazikubali hivyo. Hivyo ndio jambo lililopelekea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitanguliza as-samaa kabla ya infitar, infatarat, kwa sababu kinachozungumziwa hapa ni mbingu, ukubwa wake na uzuri wake na masafa yake na mapana yake na urefu wake na uumbaji na uumbikaji wake, maumbile yake ni jambo kubwa ambalo mwanadamu hategemei kwamba labda kuna siku kutatokezea mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida katika kiumbe hicho. Huenda akatokezea mabadiliko. Tunaona mabadiliko yanatokezea mara wingu, mara jua, mara usiku, mara mchana. Haya ni mabadiliko ambayo tunaona yanatokezea katika tunaiona sisi ni mbingu, lakini haya tunayahesabu ni mabadiliko ya kawaida. Usiku unaingia, unaondoka, nakuja mchana, wingu linakuja, inateremka mvua, linaondoka, inakuja jua. Ni mabadiliko ambayo tunayaona yanatokea katika mbingu, lakini sisi tunahesabu haya ni mabadiliko ya kawaida. Hakuna mtu atakayeshangaa kusema kwamba mbona sasa hivi kuna wingu, mbona sasa hivi wingu limeondoka, kuna jua. Ni vitu ambavyo tumevizoea, lakini kuna jambo litatokezea lilisokuwa la kawaida ambalo litahusu hii mbingu ambayo tunaiona sisi, tunayojua sisi na tunayosoma sisi, yatatokezea, lakini mabadiliko hayo hayatakuwa ya kawaida. Na ndio siri kwamba imetangulizwa as-sama kabla ya infatarat, kwa sababu kwamba hilo linalofuata linazungumzia hili mahususi, ni mbingu hii tunayojua sisi, sio nyingine. Hayo mabadiliko ndiyo ambayo yatatajwa baadaye. Kwa hiyo ikatangulizwa as-sama badala ya neno infatarat, badala ya kitendo infatarat. Sasa nini as-sama? Hiyo mbingu ni kitu gani? Kuna mjadala mrefu miongoni mwa maulama wa tafsiri na wengine maulama wa aqida na mengine. Mbingu ni kitu gani? Je, ni hii tunayoiona sisi kule ina nyota, ina mwezi, au kuna kitu chingine ambacho sisi hatukidiriki kwa macho yetu ndio mbingu?
Hii tunaiona sisi mara inakuwa weupe, mara inakuwa blue, mara wingu, mara jua, ndio mbingu inayosemwa hapa au ni kitu chingine? Kuna khilafu kubwa au kuna tafsiri tofauti tofauti za kuitafsiri hiyo mbingu, lakini zote hizo zinakubaliana katika pointi moja. Zote hizo hapo walisema kwamba mbingu ni yale mawingu ambayo tunayaona yanapita meupe, mara yanabadilika na kuwa mawingu ya mvua, ni zile sehemu ambazo tunaona ubuluu wake, wanasema ni sama. Wengine wakasema kila kilichokuwa juu ni sama, ni mbingu, kutokana na neno lenyewe la Kiarabu, kullu ma'ala fahuwa sama, hata dari hii ni sama, kila kilichokuwa juu. Kwa hiyo kama ni mwezi, jua, mawingu, vyote ni mbingu. Wengine wakasema mbingu ni mkusanyiko na mtengenezeko wa vitu, ma chemical na magesi gesi na madude mengine mengi yako juu huko, inatengeneza mbingu. Kwa hiyo kuna kauli nyingi nyingi, lakini zote hizo wanakubaliana katika pointi moja kwamba hiyo mbingu inayozungumzwa ni mada maalum. Mada hiyo kwanza haionekani. Ukisema mada, sijui tafsiri vipi, kama ni vitu vya kemikali hivi, kama ni gesi au kitu chochote, lakini mada hiyo haionekani. Hiyo asama ni mada, lakini mada hiyo yenyewe haionekani, ni maalum. Hiyo mada hiyo ina kazi mbili. Hiyo sama inayozungumzwa hiyo, ikiwa ni mawingu, ikiwa ni hiyo tunayoona sisi, lakini wote hao wanakubaliana kwamba mbingu ni kitu mada hakionekani kwa macho, na hicho kitu hicho kina kazi mbili huko juu huko. Kazi yake ya kwanza ni tashilu sibahatin wa harakatin wa jarayan alkawakib, ni kuwepesisha kuelea na kutembea na kuzunguka kwa hivi vitu vinavyoitwa alkawakib, planets. Hiyo mada, hicho kitu hicho, kazi yake ya kwanza ni kuwepesisha kuelea na kuzunguka kwa hizi kawakib au planets zinazoitwa sayari, kama ni yetu ya dunia, kama ni hizo sijui Venus, sijui Pluto, sijui Mercury na nyingine, nyota, mwezi na kila kitu. Vyote hivyo vinaelea kwa sababu ya uwepo wa as-samaa, hiyo mbingu tunayosema sisi kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni kazi yake ya kwanza, inajalia kwamba inawepesisha uzungukaji na uendaji wa zile planets nyingine zinazoelea katika mbingu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja baadhi ya mifano katika Qur'an. Kasema katika surati Yasin, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim, na jua linatembea katika sehemu maalum yake yeye, na hiyo ni kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hiyo ni mipangilio na makisio yake yeye al-aziz al-alim. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal-urjun al-qadim, na mwezi pia tumeukadiria uwe na vituo mpaka ukawa unarudi kuwa kama kitu cha kale cha zamani. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar, jua halipaswi kukuta mwezi wala usiku kukimbilia au kuwahi mchana. La shamsu, jua haliingiani na mwezi wala usiku, wala al-lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote hivyo vipo katika falak, ulimwengu wa juu huko, vinaelea, yasbahun.
Ambavyo vipo katika hiyo as-samaa, ambayo kuwepo kwake kunatekeleza kazi hiyo ya kuviwepesishia jua likatembea katika sehemu yake, mwezi ukazunguka katika sehemu yake, usiku ukaingia unavyotakiwa, mchana ukaingia unavyotakiwa, nyota zikaonekana kama zinavyoziona. Yote hayo ni kwa sababu ya uwepo wa as-samaa. Kwa hiyo kuna system maalum ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitengeneza, kaijenga kwa ajili ya kuvifanya hivi vitu vinatekeleza kazi zake hizo tunazofaidika nazo. Mwezi una faida kwetu, jua lina faida kwetu, nyota zina faida kwetu na kila kitu. Na vyote hivyo kullun fi falakin yasbahun. Kazi ya pili ya hiyo as-samaa, hicho kitu kilichokuwepo katika samaa ni manu zawal kawakib ba'daha min ba'd, ni kuzizuia hizo sayari, hizo planets hizo zisigongane au kuangukiana juu ya wenyewe kwa wenyewe. Dunia na mzunguko wake tunaishi sisi, sijui kuna sayari gani, sijui Mars na mzunguko wake, sijui kuna sijui Venus sijui na mzunguko wake. Na ukisomeshwa kwenye geography unaambiwa kila moja kati ya hizo kuna system zake. Sijui nyingine kuna miezi 6, miezi hii tunayoona sisi iko 6, sisi tuna mwezi mmoja, sijui kuna sehemu nyingine hakuna oxygen, mambo kila sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka kwa hikma zake na ujuzi wake na utaalamu wake na kwa vipimo vyake anavyovijua yeye. Katika kuviumba hivyo kaviwekea system ambayo inatokana na hiyo as-sama ya kuvizuia hizo sayari na hizo planets zisiangukiane wala zisiingiliane wala zisigongane. Ikawa kila sayari inafanya mambo yake au ina mambo yake maalum na mizunguko yake na harakati zake na vitu vyake mbali kabisa na harakati nyingine za ulimwengu. Yote hayo ni kwa sababu ya uwepo wa kitu kinachoitwa as-sama. Kwa mantiki hiyo, as-sama wafasiri wamekubaliana kwamba ni system maalum. System hiyo haionekani kwa macho, tukasema labda pale au pale, la. Hata mbingu tumeambiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kazijalia bighairi amadin tarawnaha, bila ya kuwekwa nguzo ambazo mnaziona mnazishuhudia kwamba hii inategemewa imeshikwa na kitu hichi, hamna. Kwa hiyo huo ni utukufu na ujuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu tutakwenda, lakini tutagonga ukuta mwisho. Nini kimefanyika, kimepita mpaka haya mambo yakawa yamebaki katika system zake. Tutaweza kufika katika tafsiri ndogo ndogo, kwa sababu sijui kuna hydrogen, sijui kwa sababu kuna oxygen, sijui kwa sababu kuna kitu kinazalisha hichi, kuna gesi imfanya hivi. Lakini hayo yote mwisho ni utaalamu wake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye mwenyewe Allah alituuliza, a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, hivi nyinyi wanadamu ndio wagumu zaidi kuumbwa au mbingu tuliyoijenga, tuliyoitengeneza? Imetengenezwa kwa system hiyo. Kwa hiyo as-samaa ni binaun, ni jengo limejengwa kwa namna anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jengo hili Allah kaiwekea system ambayo inatekeleza kazi mbili kuu. Kazi ya kwanza ni kuwepesisha sayari nyingine kuogelea na kufanya mambo yake na kutembea na kuzunguka. Jambo la pili, kuna nguvu inayozuia hizi sayari kugongana na kuingiliana na kuangukiana. Hiyo ni sama. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idha sama, as-sama hiyo inayozungumzwa hapa infatarat. Neno infitar katika lugha ya Kiarabu, Kiswahili kwa Kiswahili chepesi ni maharibiko. Infitar ni maharibiko. Maharibiko hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyataja katika shepu tofauti tofauti. Inaweza ikawa kwa shepu ya inshiqaq, idha inshaqqat as-samaa fahiya yawma idhin wahiya.
Wanshaqat as-samaa, idha as-samaa nshaqqat, kuna inshiqaq, inachanika, inapasuka kwa maharibiko hayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa kayajumuisha, hakutaja specific. Tuliposoma Suratul Inshiqaq alisema idha as-samaa nshaqqat, utakapokuwa na shuquq. Shuquq ni zile nyufa na mipasuko. Lakini hapa akasema idha as-samaa infatarat, kwa majumuisho ya system nzima ile, pale ambapo mbingu au hiyo system maalumu iliyokuweko juu aliyotengeneza Allah subhanahu wa ta'ala itakapoharibika au itakapoharibiwa ikaharibika, kwa sababu neno infatarat ni fi'l mutawa min fatara, ni kitendo ambacho kimetokana na neno fatara, yani kuna nguvu imefanya halafu kile kitu kikatii, amevunja ikavunjika. Kabla ya kuvunjwa haikuvunjika. Kwa hiyo hii infatarat imeharibiwa ikaharibika, pale ambapo hiyo system iliyokuweko juu as-samaa infatarat, itakapoharibiwa ikaharibika. Kwa hiyo infitar maana yake ni maharibiko. Baadhi ya tafsiri ukirudi wanasema infitar ni inshiqaq, ni mipasuko, lakini hiyo sio tafsiri itakayokuwa imeendana zaidi, kwa sababu itakuwa ni kama tikrar, kwa sababu zipo aya nyingine idha nshaqqat sama, lakini kuna maharibiko tofauti tofauti. Hata simu zetu hizi kuharibika si lazima ivunjike, inaweza ikaharibika kwa kuvunjika, inaweza ikaharibika kwa kujizima, inaweza ikaharibika kwa system yenyewe ikapwesa pwesa, ikatoa mistari, sijui hii haiendi, hii haingii. Yote hayo ni jumla ya maharibiko, lakini kuna namna tofauti tofauti za kuharibika. Sasa hapa Allah alipoitangazia idha samaun fatarat, pale ambapo, pindi ambapo bila shaka yoyote litatokea pale mbingu tunazoziita sisi mbingu, lakini hapo itakuwa ni system maalum iliyokuwa juu katika huu ulimwengu. Infatarat, itakapoharibiwa ikaharibika. Nani anayeharibu? Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aliyeitengeneza. Alipoitengeneza alitupa challenge tuangalie, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasara hal tara min futur. Rejesha jicho lako kuangalia, je, unaona maharibiko? Hal tara min futur, ndio neno infitar. Kwa ukiangalia huoni namna yoyote ya maharibiko, huoni tundu, huoni mpasuko, huoni ufa, huoni labda kuna kitu hakifanyi kazi vizuri, labda usiku haujaja, kuna siku imepita bila kuingia usiku, kuna siku imepita labda ulikuwa usiku mtupu, hamna asubuhi, labda system kidogo imedelay, hamna. Thumma rji' albasara karratain yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Rejesha tena mara ya pili, jicho lako litarudi hali ya kuwa halijapata kitu, khasi'an, limerudi sifra al-yadain, limerudi tupu, hakuna kosa alilopata. Kwa hiyo limetengenezwa hali ya kuwa imekamilika kabisa. Huyo huyo aliyetengeneza ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ambaye anakuja kutangazia maharibiko ya as-sama, system iliyowekwa, ambayo kazi yake kama tulivyosema inawepesisha mambo kwenda. Tunaona usiku unaingia, mchana unaingia, jua linachomoza, mwezi, miezi inakwenda, tunahesabu siku, tunahesabu miezi, mvua inakuja. Lakini hapo Allah subhanahu wa ta'ala kaeka ujuzi wake mkubwa ambao hatuwezi kuuona kwa macho, ambao akaita as-sama.
Akatangazia pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa challenge kwetu sisi na majini, ya ma'ashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu bi aqtari as-samawati wal ard fanfudhu, lakini la tanfudhuna illa bisultan. Ma'ashara aljinni wal ins, habari wanapewa, ikiwa mtaweza kupenya katika maumbile hayo ya mbingu na ardhi, basi penyeni, fanfudhu. Sio kwamba twende tukapenye tukavunja. La tanfudhuna illa bisultan, hamwezi kufika huko isipokuwa kwa nguvu. Wafasiri wakasema hapo inakusudiwa sultanul ilm, kwa elimu. Pale tunaposoma sijui kuna hivi, sijui dunia inazunguka hivi, sijui kuna gesi gani, sijui kuna gesi gani. Tutakaposoma ardhi, sijui kuna ardhi ngumu, ardhi nyepesi, sijui kidogo udongo wa kilimo, sijui udongo wa nini. Zote hizi ni ilmu. Ukifika huko utaona vipi namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala katengeneza hizi system kwa ujuzi wa hali ya juu. Lakini yoyote ni kidogo, ma utitu min alilmi illa qalila. Tutakwenda mwisho tutagonga huko, hufiki zaidi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajitahidi kusema kwamba hii imetokana na hivi, hii imetokana na hivi, lakini mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenyewe pekee anayejua siri hizo, na yeye ndiye anayekuja kutangaza hapa kwamba hii system aliyotengeneza utafikia wakati bila ya shaka yoyote, kwa hakika utakuja wakati huo system hii ita corrupt, itabadilika, itaharibika. Itakapoharibika system hiyo, itakapotokea hiyo infitar sama, kuna athari zitatokezea. Athari hizo ndizo ambazo zitamaliza uwepo wa viumbe katika huu ulimwengu. Ndio itakuwa ishara ya kwanza kwamba dunia imekwisha, sasa unakuja ulimwengu mwingine wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa akhira. Katika athari hizo ambazo zitatokezea kwa sababu ya infitari sama, ya kwanza, uko juu huko wataalamu wa mambo ya anga wanasema kuna tabaka. Tabaka hilo linaitwa tabaka la turbosphere. Turbosphere. Kazi yake tabaka hilo ni kukusanya bukhar. Bukhar ni ule moshi na mvuke na mambo mengine, yanakusanywa katika tabaka hilo, kisha yanarejeshwa huku huku ulimwenguni kwa shepu ya mvua. Mvuke unapaa juu kwa sababu ya joto sijui na humidity na mengine. Juu huko Allah kaweka system katika sama. Kazi yake ni kukusanya hiyo bukhar na kutengeneza maji ambayo yanashuka kwetu katika shepu ya mvua, maji yaliyokuwa safi. Mvua hizo zikiteremka, tunaona namna gani neema tunazozipata. Nyingine zinakwenda zinahifadhiwa katika dams zile sudud ya kuhifadhi maji, nyingine zinateremka moja kwa moja kwenye mashamba, nyingine zinaingia katika chini ya ardhi alivyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanahifadhika maji katika ardhi, ukichimba unayapata, yanajaa na kupungua. Yote hayo yametoka huko, na tulisoma katika Suratu Tariq, was-samai dhati raja, kama mnakumbuka, na mbingu yenye sifa ya mrejesho, inarejesha kinachokwenda kinarejeshwa katika huu ulimwengu. Sasa itakapotokezea infitar, tabaka hii itapotea, itakuwa haina uwezo tena wa kuyahifadhi ule mvuke, kiasi ambacho utakuwa unatoka nje kabisa ya kuwa hakuna uwezo wa kurejeshewa tena. Sisi ikawa tunapata maji. Kama hamna maji, maanake hamna maisha, kwa sababu maji ndio kila kitu katika maisha. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hiyo ni athari ya kwanza itayotokezea kwa sababu ya infitar sama, maji yatakuwa hayapo tena. Athari nyingine kubwa ambayo italeta madhara, wanasema Hiyo as-samaa hiyo tuliyotaja, kuna kitu kinaitwa gravity power, quwwa aljadhibia, alquwa aljadhibia lilard, gravity power. Nayo hiyo haionekani kwa macho, wanaifananisha na upepo ambao unaonekana athari yake, lakini huwezi kukamata ukasema huu upepo, au ukachukua ndoo ukaujaza upepo ukasema huu ni upepo, unaonekana athari yake. Kwa hiyo na hii nayo ina athari. Nini kazi yake hii? Wanasema kazi yake hii ni hiyo tuliyotaja mwanzo, kuizuia zile planets nyingine, zile kawakib nyingine, ikawa zinaelea katika space, zinaelea. Itakapoondoka hii, itakapokuja infitar, na hii power nayo pia tilqaia na automatically inaondoka. Ikiondoka maana yake vile vizuizi vilivyokuwa vikizuia jua, mwezi, nyota, ulimwengu huu, dunia, sijui na sayari nyingine kuwa zinazunguka katika mambo yake, navyo pia vitaharibika. Kwa hiyo itatokezea maingiliano na kuanguka hivi vitu kwa sababu ya kukosa nguvu ya kuzuia, na nguvu hiyo imekosekana au imeondoka kwa sababu ya infitar as-sama, baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alivyoidhinisha kwamba sasa wacha, msishike, msizuie, ambayo nguvu ya kuzuia ni yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yamsiku as-samaa wal ard an tazula, yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayezishika mbingu na ardhi zisidondoke, zisiondoke. Wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, na zikiondoka hakuna nguvu yoyote ambayo itaweza kuzishika baada yake. Sasa yeye aliyeweka nguvu hiyo ndiye ambaye anayetoa hiyo amri. Sasa inapewa amri ya alquwa aljadhibia kwamba sasa imeingia system imecorrupt, hakuna tena nguvu ya kuzuia hivyo vitu, inapelekea sasa zile sayari zote kupeperuka na kuanguka na kubadilika, mifumo yake yote kuharibika. Idha samau infatarat, pale ambapo mbingu zitaharibiwa na kuharibika. Anayeharibu ni yeye mwenyewe aliyeumba kwa amri yake na kwa hikma zake na kwa utukufu wake na kwa ukubwa wake. Idha samau infatarat, pale ambapo hizo tunazoziita sisi mbingu, au tafsiri sahihi system ya juu inayozuia space, itakapoharibiwa ikaharibika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiharibika hiyo, maana yake ndio athari hizo zitatokea. Zikitokea athari hizo, maana yake hamna tena maisha katika ulimwengu. Sasa hivi sisi wanadamu tunajidai tunaweza kwenda, lakini ikiharibika hiyo system hiyo ya jadhibia, hata mwanadamu hatakuwa na balance ya kutembea katika ardhi. Ndio maana katika aya katika Suratul Hajj tumeambiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kiyama na ukubwa wake, watara nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Na utaona watu kama walevi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wananepanepa, hamna tena jadhibia inayowazuia, hatuna tena balance. Wama hum bisukara, si walevi, hawakulewa, lakini tayari Allah akatoa idhni kwamba mbingu au ile system inayozuia space iharibike. Kwa hiyo tena hamna tena maisha katika huu ulimwengu, utaondoka. Idha samaa infatarat. Kwa hiyo infitar Allah kaitaja umuman, in general, bila kutaja namna ya maharibiko hayo, tofauti na aya nyingine zilizotaja inshiqaqu samaa, kwamba itapasuka, nyingine itasema itatoboka, lakini hapa akasema Allah itaharibika, infitar. Allah ataiharibu system ya as-sama iliyoko juu, ambayo ndio inaendesha mambo mengi ya huku tunapoishi sisi na kwengine katika sayari nyingine ambazo hatuzijui, au wataalamu wanakwenda kwa kutumia Vipando mbalimbali na kufika sijui katika mwezi, wanafika katika sijui sayari gani, wamevumbua sayari gani, wameona sayari gani. Hivi ni vitu ambavyo Allah kaviumba mamilioni na mamilioni ya miaka, lakini wanadamu wamefikia kwa elimu chache waliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndani yake huko mbele kuna siri nyingi hawawezi kuzifikia. Mwenyewe katutangazia kwamba yote hayo atayaharibu na yataharibika. Kipewa amri kwamba sasa achia, inaachia. Jua hamna kuzunguka, hamna kuzunguka. Yote hayo yatatokezea hapo ambapo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka yatokezee, na atakapotaka yatokezee hakuna hata nguvu yoyote ambayo itaweza kusema sisi tumekaa jopo la wataalamu, tutapeleka sijui ndege gani katika mwezi itazuia, tutafunga huku na huku, tutaweka mwega. Hamna, kwa sababu mwenyewe tayari ametangaza mwisho wa huu ulimwengu kwa kuharibu kila kilichokuwa kikizuia na kikiendesha huu ulimwengu. Idha samaa infatarat. Aya ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaunganisha natija ya infitar as-samaa, inatokezea jambo jingine linalofuata ambalo limeungana na samaa. Wa idha al-kawakibu intatharat. Wa idha al-kawakibu intatharat. Hii aya ya pili ni natija ya tukio la aya ya kwanza. System ambayo imezuia kawakib zote zilizotaja, planets zote, kwa sababu ya kuwepo hiyo mada ambayo inatengeneza nguvu ya kuzuia yale mambo. Ikiharibiwa hii, automatically na yale yaliyofungamana nayo yote yataharibika. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha alkawakibu intatharat. Alkawakib, wafasiri wanasema ni kila kile kitu ambacho kitakuwa kinaelea katika fadha, sawa fadha dakhili au fadha al-khariji, katika space ya ndani ya earth au katika space ya nje ya earth. Watu wa geography wanasema kwamba kuna sayari sijui ngapi zile 8 sijui zinazunguka, moja kati ya hizo ni hii dunia earth ambayo sisi tupo. Hii dunia yenyewe kuna fadhaa dakhili, space ya ndani, na kuna fadhaa khariji, space ya nje, ambayo nje kuna mashirikiano ya planets nyingine hizo. Dunia inazunguka kwake, sijui Mars inazunguka kwake, wapi inazunguka kwake, hivyo kuna masafa baina yao. Kwa hiyo kuna fadhaa khariji inazikusanya na kuna fadhaa dakhili ya ndani humu katika huu ulimwengu wetu. Vyote hivyo vinahesabika alkawakib. Sijui tafsiri vipi kwa Kiswahili. Kawakib ni maumbile ambayo yapo yanaelea katika hewa, space, sawa nikiwa katika hewa ya ndani ya ulimwengu au hewa ya nje, ukijumuisha planets zote zile na jua na mwezi na nyota, zote hizo ni kawakib. Na kawakib ni juz, ni sehemu ya as-samaa. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, hakika sisi tumeupamba wingu wa dunia kwa mapambo ya kawakib. Kwa hiyo mwezi, nyota, jua, hizo sayari nyingine tunazoziona, sijui Mars, sijui Jupiter, sijui nini, zote hizo ni juz, ni sehemu ya as-samaa ambayo ni pana kabisa, inayojumuisha system nzima. Hizi kawakib zimo ndani ya system ya samaa, ambayo hiyo samaa ndio inabeba jukumu la kuzifanya hizi kawakib zizunguke, zielee, ziende, zirudi kwa hiyo system ya samaa. Kwa hiyo itakapoharibika hii, ila samaa infatarat, automatically athari yake itashuka katika alkawakib. Kaielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala athari hiyo kwa kuita al-intithar. Wa idha alkawakibu intatharat. Intithar katika lugha ya Kiarabu ni kurusha kitu kutoka juu kwa kukitawanya. Nathara shay'an, yani Amerusha kitu katika hewa kikachawanyika. Ukichukua gao la mchanga ukalirusha, tunasema nathara turab, ameuchawana mchanga. Ukirusha pesa au ukirusha karatasi, kuna kitu kinaelea bila ya mpangilio maalum. Kizirusha hapa karatasi sasa hivi, moja itakwenda kulia, moja kushoto, moja itakaa juu ya kichwa, moja kwenye ardhi, moja, kila mmoja na njia yake. Hakuna mpangilio katika hiyo amalia. Kwa hiyo Allah akasifu hiyo athari itakayotokezea baada ya infitar samaa, kwamba hizi kawakib zilizokuwa zikizuiliwa na hiyo samaa system hiyo itatokezea kitu kinaitwa intithar. Intithar maana yake kuchawanyika bila kuwa na mwelekeo maalum au mpangilio maalum. Vuta picha, kuna vitu vinaelea juu havijashikwa na chochote isipokuwa jadhibia, gravity, ambayo hatuioni kwa macho. Yaani kuna vitu vinaelea hapa kama karatasi au nini, havijatundikwa na nyuzi wala nini, vipo tu vinazunguka, au vitu vinavyozunguka na upepo, karatasi zile magari. Utakapoondoka upepo, kila kimoja kinachukua mwelekeo wake, kitakachokwenda kuganda kwenye dirisha, kitakachokutoka nje, kitaanguka chini, kitakachokaa juu ya mti, kila mmoja na mwelekeo wake. Sasa hizi kawakib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idhal kawakibu intatharat, na pale ambapo hizi kawakib zitachawanyika na kuanguka bila kuwa na mwelekeo wala mpangilio maalum. Wafasiri wakasema hiyo intithar iliyokusudiwa hapa sio intithar hakiki, sio ya uhalisia, bali imetumiwa neno hili istiara, limeazimwa kuonyesha kutokuwa na mpangilio au maharibiko ya mpangilio wa hizi alkawakib. Si zilikuwa zimezuiliwa, zina jadhibia maalum inazunguka na inaruhusu na kwenda. Itakapoondoka kila moja itakuwa haina mwelekeo maalum wa kwamba ulikuwa inazunguka kutoka kulia kwenda kushoto au kushoto kwenda kulia mara saba mara ngapi. Hii ni mpangilio maalum wakati ipo jadhibia. Lakini itakapoondoka jadhibia kwa mfitar sama, vyote hivi kawakib, jua ambalo tumeambiwa shamsu tajri limustaqarri laha, itakuwa na njia isiyokuwa maalum, itakuwa itapotea njia. Walqamara qaddarnahu manazil, yote itakuwa haina tena vituo maalum. Nyota ambazo zimewekewa na mizunguko maalum, yote itaharibika. Dunia yetu hii ambayo ina mzunguko maalum, inatengeneza miongo, inatengeneza sijui usiku, mchana, mvua, yote itakuwa haina. Kuna intithar. Intithar yani adam wujud at-tartib, kutokuwepo kwa utaratibu maalum ambao ulikuwepo mwanzo kwa sababu ya uwepo wa sama. Lakini tayari sama ndani yake imetokezea infitar. Infitar hiyo imepelekea sasa hizi kawakib nyingine ambazo na sisi tumo katika huu ulimwengu zitafikwa na mabadiliko ambayo yatakuwa sio ya kawaida. Na ndio maana tukasema ukiangalia hizo idha zimetangulizwa majina badala ya vitendo, kwa sababu ya umuhimu wa hayo mambo yatatokezea kwa majina haya. Asili idha infatarat as-samaa, idha intatharat al-kawakib na vingine, kwa sababu idha ifuatiwe na kitendo, lakini imetangulizwa majina hapo, idha samaa, idha al-kawakib, idha al-bihar, idha al-qubur, yote hayo kwa sababu ya kuzifanya hizi akili zetu zirakizi katika hili jambo linalozungumziwa hapa, kwa sababu mabadiliko yatakayotokezea sio mabadiliko ya kawaida ambayo tumeyazoea. Sisi tumezoea dunia ikizunguka inatuletea miongo, mara baridi, mara joto, mara kati na kati, mambo ya kawaida kwetu. Mara imekuja masika, mara vuli, mara nini, ni mambo ya kawaida kwetu. Ni mabadiliko yanakuja, lakini kwa sababu ya kuwepo system maalum na kwa mtindo maalum.
Kwa si jambo geni kutokezea mabadiliko hayo, usiku, mchana, vuli, masika, kiangazi, si mambo mageni ya kawaida. Lakini itakapoharibiwa hiyo system na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutakuwa kuna intithar. Intithar maana yake kila kaukab moja itakuwa inakwenda katika mpangilio uliokuwa sio maalum. Kama ilikuwa inazunguka mara tatu, itazunguka kwa namna nyingine ambayo mzunguko huo utaleta athari sio za kawaida. Kama ilikuwa usiku na mchana, huenda ikawa kuna usiku mtupu au mchana mtupu. Kama jua lilikuwa linazunguka, ni hivyo, kuna mabadiliko yatakayokuwa sio ya kawaida yatatokezea, kwa sababu kuu ya kutokezea infitar fi sama imeathiri katika alkawakib. Sasa kama tulivyosema, alkawakib wa idha alkawakib intatharat ni athari iliyofuatia baada ya infitar as-sama. Tumezitaja infitar as-sama athari zake kwamba itapelekea ile gravity power itaondoka pia ile kuwepo ile tabaka inayozuia mvuke kuteremsha maji. Hivyo hivyo pale athari, kuna athari za intithar alkawakib, wa idha alkawakib intatharat. Athari hizi zinashirikiana pamoja na athari za kuinfitar as-sama kwa ajili au kwa kuondoa yale maisha ya huu ulimwengu ambao tumeyazoea na tumemili zaidi, kuidhinisha kwamba sasa mwisho umefika. Wanasema moja katika athari hizo ni takwir shams, idha shamsu kuwirat, jua kwa sababu ya intithar kawakib, kwa sababu ya kutokuwepo system maalum ambayo ilikuwa imezoeshwa kwamba washamsu tajri limustaqarri laha, litaondosha au itaondoka ile nuru yake, yadhmahillu dawuha, ile nuru yake ile itaondoka. Wanasema kuondoka kwake sio inajizima, la, ni kwa sababu ya ibtiadiha anil ardh, kwa sababu ya kuwa mbali na ardhi. Chukua picha, jua linazunguka na ardhi ipo inazungukwa na jua, tunapata usiku na mchana. Kwa sababu ya kuondoka hiyo gravity power na kuwa aljadhibia ambayo imepelekea kuwa na intithari alkawakib, hakuna tena, kila mmoja itakuwa na njia tofauti na njia ambayo imewekwa mwanzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo jua litakaa mbali na ulimwengu, ambayo hii inaitwa takwiru shams, ambayo inafananishwa jua hilo ni sawa sawa na mpira unaoona kwa mbali, halipo tena ukaribu wa kuwa tunapata jua linachomoza linazama mchana, hatuoni tena, kwa sababu ya khalal iliyotokezea katika alkawakib, kwa sababu ya intithar alkawakib. Athari ya pili wanasema inkidaru nujum wa idha nujumu nkadarat, nyota ambazo zinapata athari yake au mwangaza wake kutoka kwa jua, na nyota hizi zina umbile kubwa kuliko hata hii ardhi yenyewe, ulimwengu tunaoishi. Lakini kwa sababu ya hivyo hivyo intithar alkawakib, kutokuwa na mpangilio maalum wa hizi planets, nayo pia inazima kabisa, hatuioni, yankadar. Athari nyingine ambayo si ya kawaida inakuwa jua au mwezi na jua vinakusanyana, jamu shams wal qamar wa jumia shamsu wal qamar. Vipi hivi vinavutana, vinakusanyana? Wanasema kwa sababu ya hiyo hiyo kuwa imeondoka jadhibia, ile gravity imepelekea kuwa na khalal katika kawakib, kila mmoja kuwa ina mwelekeo usiokuwa maalum. Jua kwa sababu ya ukubwa wake na mwezi kwa sababu ya udogo wake, jua litauvuta mwezi, jua litauvuta mwezi, itakuwa mwezi na jua vimekusanyana. Wajumia shamsu wal qamar, vimekusanywa jua na mwezi. Vimekusanyika vipi? Kwa sababu ya kwanza kabisa infitar sama, Iliyopelekea katika intithar al-kawakib. Intithar al-kawakib kutokuwa na mwelekeo usiokuwa maalum umepelekea mwezi kuvutwa na jua. Vyote vitatu hivi sio mabadiliko ya kawaida, ni mabadiliko ambayo yanaidhinisha mwisho wa ulimwengu. Hatoweza mwanadamu kuishi bila ya jua. Jua ndio linaleta usiku na mchana, halipo tena. Nyota nazo zina faida zake, hazipo tena. Jua na mwezi vimegandana, tutasema vipi miezi leo mwezi ngapi umeandama au kuandama, jua limechomoza halijachomoza. Hii ni kuonyesha kwamba system nzima ya ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataibadilisha, ambayo ikibadilika huko juu na huku chini yanafuatia mabadiliko yake, ambayo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kuyataja, wa idhal biharu fujirat wa idhal quburu bu'thirat. Kwa hiyo katika aya nne hizi, aya mbili za mwanzo tulizozisoma zinahusiana na mabadiliko ambayo yatatokezea katika ulimwengu wa juu, al-alamu al-a'la, ulimwengu wa juu, nayo kwamba system ile itaharibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itaharibika idha samaa infatarat. Ikiharibika kuna athari zile zitakazotokezea, itaondoka jadhibia, hakuna tena balance ya kuweka ulimwengu, na zile tabakati zilizokuwepo juu za kuzuia mivuke na kutengenezea mvua na kuzuia mionzi ya jua kutufika, yote itaharibika, itakuwa ni madhara. Hayo yatapelekea katika athari yake kufika katika kawakib ambazo asili yake zilikuwa zimezuiliwa na system ya samaa. Bila shaka itakapoharibika system hiyo na system ya kawakib itaharibika, planets. Kwa hiyo Allah kaelezea maharibiko yao kwa neno moja, intithar. Intatharat. Intithar maana yake kitu kuwa kinaelea bila ya mwelekeo maalum, nidhamu maalum. Kwa hiyo kama jua liliwekewa nidhamu maalum linazunguka, nidhamu ile itaondoka, litazunguka kwa namna ambayo itakuwa tena wallahu aalam. Kama mwezi uliwekewa nidhamu maalum itaondoka, itazunguka kwa namna ambayo wallahu aalam. Kwa hiyo yote yale system nzima itabadilika kuidhinisha kwamba sasa ulimwengu haukaliki tena, sio sehemu salama ya kuishi, kwa sababu yale yote ambayo yalikuwa yanatufanya sisi tuishi kwa salama na amani yameondoka kwa kuharibika kwa system ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameitengeneza. Na kuondoka huko Allah kati ya mkazo kwamba bila shaka kutakuja, bila shaka yoyote. Idha, kwa kutumia neno idha, pindi ambapo bila shaka yoyote itakuja, itatokezea haya mabadiliko. Kwa hiyo hizi aya mbili tulizosoma ni mabadiliko ambayo yatatokezea katika system za juu za ulimwengu, kisha haya ya juu haya yatapelekea mabadiliko katika system za chini huku tunapoishi sisi katika ardhi, nayo pia yatashirikiana kuuvuruga huu ulimwengu na kuwa ndio mwisho wa maisha ya dunia na kuingia katika maisha mengine ya akhira. Kwa leo tusimamie hapa katika aya hizi mbili, inshallah kesho tutazisoma hizo aya mbili ambazo zinahusiana na mabadiliko ya chini katika ulimwengu, kisha tutaendelea na jawabu la sharti lililokuja katika sura hii biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.